Ikiwa ni mchezaji wa pili kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na ndoa mwisho kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa mwezi Disemba 2019, anazungumzia 2019, na baada ya hapo 2020 ndio matumizi yake yanaanzia hapo ambako dirisha dogo limeweza pia kufungwa kunako mwezi huu tarehe ya 15 mwezi Januari, na leo tukiwa tumeshasogea siku kadhaa mbele ambazo nazo pia zinatupa wigo wa kuona ni kwa namna gani tangu kusajiliwa kwa mchezaji huyu Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye kwa uhalisia sio kusajiliwa ni kurejeshwa tena, ikiwa ni baada ya kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ikiwa chini ya kocha Sven, chini ya kocha Patrick Aussems, kwa sasa ikiwa chini ya kocha Sven Vandenbroeck, ambao kocha mkuu wa Simba raia wa Ubelgiji Sven Vandenbroeck ameonekana kuvutiwa na kiwango cha Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye ameanza mazoezi hiyo jana baada ya kurejeshwa Simba katika usajili wa dirisha dogo la usajili. Kurejea kwa Kichuya kumeonekana pia kuleta furaha kwa wanamsimbazi ambao walijitokeza hiyo jana wakitazama mazoezi kwenye uwanja wa Mo Simba Arena na kushuhudia nyota wao huyo akifanya mazoezi na kuvutia, ama kocha alionekana kutikisa kichwa na alikuwa macho yote kwake yeye pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye tayari ameanza kufanya mipango ya kuweza kumtumia kunako mchezo wa kesho endapo kama kutakuwa na nafasi, kwani Luis alitumika kunako mchezo wa Kombe la Mapinduzi, hivyo huenda kunako kombe la FA dhidi ya Mwadui hiyo kesho akatumika Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Licha ya kutokupata nafasi ya kumsogelea na kulingana na masharti yaliyowekwa na kocha Sven, lakini mashabiki walijitokeza, walionekana kuliimba jina lake Kichuya, kuonesha jina jinsi gani pia wanamkubali mpiga kona wao mahiri ambaye aliwaadhibu wanajangwani na ambao hawatokawa msahau naamini kunako pambano la watani wa jadi ambao alipiga mpira wa kona ukaingia nyavuni moja kwa moja. Wakati huo alikuwa anasimama kwenye milingoti miwili mitatu ile alikuwa anasimama Barthez, nakumbuka kama sijasahau. Na ni kwamba mbali na kuwa kivutio cha mashabiki, Kichuya alionekana pia kupokelewa na shangwe na wachezaji wenzake waliompa mkono wa kumkumbatia kabla ya kuanza kwa mazoezi hayo. Baada ya kusalimiana na wachezaji wenzake, Kichuya alipelekwa kwa kocha Sven Vandenbroeck na kutambulishwa, kisha akamtaka kukimbia kwa kuzunguka uwanja kabla ya kujumuika na wenzake katika mazoezi ya pamoja. Katika mazoezi hayo yalianza saa 3 za asubuhi na kumalizika saa 6. Kocha alitoa programu ya mazoezi ya viungo kabla ya kuwataka wapige mashuti ya mbali na hatimaye kuwagawa kwa makundi mawili na kucheza mechi ya pamoja kama timu iliyogawanyika lakini ikiwa na vikosi tofauti tofauti. Mara kwa mara Sven alionekana akimwelekeza Kichuya kufanya jambo, lakini pia akimfuatilia kwa ukaribu kile alichokuwa anakifanya kutokana na maelekezo aliyokuwa akiyatoa, lakini ikidaiwa kwamba ni kama amemkubali na kuendana na kile ambacho amekifanya tu kwa muda mfupi. Na mazoezi haya ya mwisho yanafanyika hii leo ambako watafanya mazoezi ya mwisho ya hii leo kuweza kujiandaa na mchezo wao wa hiyo kesho dhidi ya Mwadui ambao ni moja kati ya mchezo migumu, lakini wakihitaji kupata ushindi kuendana na kile ambacho kimedhamiriwa, lakini pia kuweza kukifikia. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema Kichuya ameungana na wenzake baada ya taratibu za kujiunga na timu hiyo kukamilika. Kichuya amejiunga na wenzake akizungumzia hii leo, na atakuwa katika kambi yetu ya kudumu na Ndege Beach kwa ajili ya mechi yetu ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mwadui ya Jumamosi tarehe 25, yani kesho, kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bila shaka kama atakwenda vizuri programu za kocha Kichuya anaweza kupata nafasi katika mchezo huo wa kombe la FA, sababu ni miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, na tunakumbuka sote hilo, tunalifahamu, sio jambo la kupepesa wala kujiuliza. Haya ni baadhi ya mazungumzo ambayo tuliyafanya na namzungumzia meneja wa benchi la ufundi na namzungumzia Patrick Rweyemamu, lakini pia maoni ya baadhi ya wadau baada ya kuiona taarifa hii, kuuliza kwamba anaitwa Michael Boniface anasema akapewa namba ngapi? Utaiona hiyo kwenye mchezo kama atapata nafasi. Anaitwa Mohamed Malenda anasema vipi kuhusiana na Luis Jose Miquissone, ITC yake imeshakwisha kukamilika. Taarifa hizi nitakuletea kwa kina zaidi baada ya kuwasiliana na uongozi, kwa sababu yako baadhi ya mambo pia na utaratibu.
Ambao unafanywa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na uongozi kuweza kukamilisha dili hilo, lakini pia swala hilo ambalo limekuwa ni nyeti na ni swali la kila mtu mara kwa mara pale ambako kumekuwepo na nafasi ya kuweza kuuliza na kuweza kujua mengi zaidi. Lakini hii Simba naiona kali ikiongoza ligi ama ikiongoza ligi kuwa tofauti ya pointi nyingi, kumbe bado si ina mashimo kibao ya kujaza, kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha Simba Sven Vandenbroeck ambaye mwenyewe anasema Simba ili iweze kushindana kimataifa inahitaji kuongezea watu kadhaa wa maana kikosini. Sven amesema wachezaji wengine wazuri ukilinganisha na timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara, lakini bado sana kushindana na level za TP Mazembe. Tukifanikiwa kupata nafasi ya kucheza Afrika kombe la shirikisho, hapo ndipo kuna haja ya kuangalia wachezaji wengine tofauti na hawa ambao ni nao kwenye timu. Ukiwa na timu nzuri kwenye mashindano ya ndani na ile ya kuthibitisha hilo, natakiwa kuchukua mataji, jambo ambalo kwa upande wetu si baya, kwani mpaka sasa tuna kikombe kimoja cha ngao ya jamii, lakini tunaongoza msimamo wa ligi kuu, jambo ambalo na mimi litakuwa hivyo mpaka mwisho. Kufanya vizuri Afrika haitakuwa kazi rahisi kutokana na ushindani uliopo kule. Hakuna siri ya kufanya vizuri zaidi ya kufanya maandalizi ya kutosha na kila mchezaji kujituma kulingana na nafasi ambayo anacheza, jambo ambalo yupo ndani ya timu. Matumaini yangu kadiri ya muda ambavyo utazidi kwenda nitathibitisha kuwa tuna timu nzuri na bora. Tunataka kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo mfululizo tukicheza katika uwanja wa nyumbani au ugenini kama ambavyo tumekuwa tukifanya kunako dimba la ambavyo tumefanya kwenye dimba la CCM Kirumba kwenye michezo yetu miwili. Pia Sven amefafanua pia usajili wa nyota wawili waliosajiliwa wakati wa dirisha dogo la usajili, Jose Luis Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Anasema Luis nimemwona vya kutosha, kwani nimekuwa naye katika timu. Akimaliza masuala yake ya vibali ataanza kutumika moja kwa moja katika timu. Pia Kichuya nimemwangalia zaidi kwenye mazoezi ambayo tumeyafanya hii leo pamoja na jana. Kwa siku hiyo pia tutafanya mara mbili nikiwa na mawinga wa asili kama hawa wenye uwezo mkubwa wa kukimbia kupitia pembeni. Hilo ndio nalitaka, kwani mbinu zangu napenda kushambulia zaidi kwa haraka kupitia pembeni, jambo ambalo linahitaji kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Hayo alisema kocha Sven Vandenbroeck wakati akielezea kuhusiana na mchakato, lakini pia mapokeo ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, lakini pia wameweza kuwepo katika kikosi hicho kwa baada ya kuweza kusajiliwa wakiwa ni wawili tu ndio ambao wamefanya usajili kunako dirisha dogo la usajili, kunako dirisha la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15, ikiwa ni Luis Jose Miquissone pamoja na mchezaji namzungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, akiwa kocha anasema kwa hilo ambalo mmeliona bado kuna vitu vinahitajika ili kufanya vizuri barani Afrika. Yeye amefafanua kuhusiana na usajili wa nyota hao wawili na kila kitu kikawekwa bayana. Anasema nikiwa na mawinga kama hawa shughuli kwake ndio itakuwa nyepesi na mambo yatakuwa mazuri kwake yeye, kwa sababu ana aina mchezo wake ambao amekuwa akiucheza na ambao unashabiana na vitu ambavyo amevipata, ikiwa ni pamoja na mawinga wa asili kama alivyo Luis pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya Mluguru, miongoni mwa kipenzi cha mashabiki ama kipenzi na cha mashabiki wa Simba, ambaye amepata nafasi pia kurejea tena Tanzania ikiwa ni baada ya kuelekea kule Misri na mambo yakaa si mazuri sana, na baada ya hapo amerejea tena Tanzania. Nadhani kuna restart and start of the game. Kwa hiyo nadhani amekuja ku restart baada ya kustart na kwenda mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo restart itakuwaje? Tusubiri kuona. Je, atapewa nafasi kwenye kikosi cha mchezo dhidi ya Mwadui ama itakuwaje? Tutashuhudia pia kuweza kuona kile ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck amekiona kwenye mazoezi, na mimi natakifanyia kazi na kuweza kuamua namna ya kukiweka kikosi chake. Lakini ameanza kuimarika kocha kwa namna alivyokipanga kikosi chake kunako mchezo uliopita dhidi ya michezo miwili iliyopita dhidi ya Mbao pamoja na Alliance. Tukitazama kikosi kwenye mchezo dhidi ya Alliance unaweza ukaona mabadiliko kidogo ambayo aliyafanya, lakini kikosi kikaanza kuonekana miongoni mwa kikosi ambacho kimeanza kama kuelewana hivi, tofauti na mwanzo alivyokuwa anaanza, na mwanzo ni mgumu kweli kweli. Lakini golini amekuwa akikaa moja kwa moja Beno Kakolanya, Alianza na beki Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni msaidizi, lakini pia Erasto Edward Nyoni eneo la katikati pamoja na Pascal Serge, wao wameendelea kuwa typical kwa eneo hilo la Central. Wameendelea kusimama vizuri sana kwa maana kwamba defenders hawa wawili Erasto Nyoni pamoja na Pascal Serge Wawa wameendelea kukaa vizuri. Lakini eneo la katikati alikuwa ni Jonas Gerard Mkude, Sharaf Eldin Shaiboub, Clatous Chota Chama, Hassan Dilunga, wakina Francis Kahata, lakini pale mbele akisema Chuma Meddie Kagere, lakini wakikaa kama three strikers, akisimama Hassan Dilunga pembeni, Francis Kahata pembeni, pamoja na katikati akisimama Meddie Kagere. Kwa hiyo amekuwa akicheza mfumo wa 4-3-3. Wachezaji wa akiba kama kawaida, Aishi Salum Manula ameanzia bench kwenye mchezo mingine mfululizo, lakini Gadiel Michael, Taira Santos, Gerson Fraga, Ibrahim Jimmy Gomba, John Raphael Bocco pamoja na Rashid Juma miongoni mwa vijana kutokea mkoani Kigoma ambao wanafanya vizuri pia. Lakini yote kwa yote ni kwamba tunasubiri pia kuweza kuona pambano la kesho, mwalimu ataingia na approach ya aina gani kuweza kuhakikisha pia matokeo atakayoyapata yanaendana na kile ambacho mashabiki wa upande wa Simba wanakihitaji. Lakini pia imekuwa ni kiu ya mashabiki wa Simba pia kuweza kunyakua makombe mengine ukiachana na La Ligi ambalo alinyakua msimu wa 18-19, na ukitarajia kufanya hivyo pia 2021 ama 19-20, na hichi ndicho ambacho pia tutakishuhudia kuweza kuona kwa sasa hivi wana pointi 41, maalama 41 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wameweza kuzikusanya kwenye michezo takriban 16, akipoteza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui, akitoa sare michezo miwili. Kwa hiyo mambo yanakwenda kwa namna hiyo. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako ama kutabiri kikosi ambacho ungetamani kicheze kunako mchezo dhidi ya Mwadui kwa ajili ya kuweza kupata matokeo sahihi kwenye pambano hilo ambalo huenda likawa ni la kulipa kisasi kwa pande zote mbili. Nikizungumzia upande wa Simba lakini pia upande wa Mwadui wakitaka kuendeleza ubabe wao waliofanya kunako dimba lao la nyumbani pale Shinyanga, na sasa pambano hili linapigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam.